Yes, mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa kuendelea kuwa mdau mzuri wa chaneli yako pendwa NYTV. Tumekuwa tukikuletea mikasa na simulizi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitukia, lakini pia matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akiyatenda katikati ya watoto wake. Leo niko na mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti lakini ni mchungaji ambaye anamtumikia Mungu kule Geita, kanisa la TAG Mji Mwema. Tutakwenda kusikia mengi ambayo Mungu amekuwa akiyatenda katika huduma yake. Ana mambo mengi ambayo ni ya kutia moyo, lakini wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unamtumikia Mungu, yamkini kuna vitu ambavyo umevipitia. Kuna mtu ambaye anaweza akakutia moyo kupitia shuhuda ambazo Mungu ameyatenda katika maisha yake, na bila shaka utatiwa moyo sana katika huduma na utumishi ambao Mungu amekuitia. Bwana asifiwe mchungaji.
Amina.
Hongera.
Barikiwe sana.
Amina. Hongera sana kwa utumishi.
Namtukuza Mungu ni mwema.
Amina. Amina.
Yeah.
Kwa anayekufuatilia sasa hivi, tupe haswa historia. Kwanza ni mzaliwa wa wapi, alafu baada ya hapo utatuambia sasa safari ya maisha yako ya utumishi, lakini tujue kwanza safari ya maisha yako ya wewe mwenyewe binafsi ulikoanzia mpaka unakuja kufika kumtumikia Mungu.
Mara nyingi sana nimekuwa pia nikitumika na chaneli kadhaa ikiwemo Promova TV. Shuhuda nyingine ziko huko, ukienda kule kwa Jacktan Msafiri utazipata. Lakini mimi ni kijana naitwa Amieli Katekela na ni mchungaji wa kanisa la TAG Mji Mwema Revive Temple na ni mzaliwa wa Kigoma.
Okay.
Yeah. Namshukuru Mungu. Mungu aliponiokoa akanipa kazi ya kumtumikia na sasa nipo kwa yule Geita, wilaya ya Mbogwe, mji wa Masumbwe.
Mtu asiyekufahamu kabla hujaingia kwenye utumishi, mchungaji huyu ambaye sasa hivi anamtumikia Mungu alitoka wapi?
Yeah.
Mungu amekutoa wapi?
Nafikiri kwa wengi wanaofuatilia Shuhuda Promova TV wanafahamu, lakini kwa faida ya wale ambao ndio mara ya kwanza kunitazama, maisha ya kale mimi nilikuwa ni mwanachama wa ibada za shetani. Nilikuwa sijui naweza nikasema idara gani, kwa sababu nimetumika na shetani kiufupi, na nilikuwa kwenye idara zake nyingi. Yaani idara kuu nilikuwa na sifa inaitwa Dark Angel Whitecraft, Juice Whitecraft. Yes.
Na uliingiaje huko? Yaani ulianzaje kuingia huko kwenye huduma? Labda ulishawishiwa au labda ni vitu ambavyo umerithishwa kutoka kwa baba au vitu gani?
Hapana. Kuna kuingia kwenye mikataba ya shetani kwa namna kadhaa. Kuna mtu anarithi, kuna mtu ambaye anashawishiwa na watu wengine, kuna mtu anatamani na kuna mtu anatekwa. Kinachoangaliwa ni nyota ya mtu. Na mimi nilikamatwa kwa kutekwa kwa sababu waliiona nyota yangu na wakanitumia kama kunivamia. Yes.
Kipindi kwa ulikiwa na miaka mingapi mpaka kutoka ulivyoingia kwenye hiyo?
Ni muda kwa sababu mwanzo kabisa kupotea kabisa duniani nikawa narudi kwa kazi maalum ni tangu mwaka 2008.
Kwa ulikuwa kijana mdogo.
Nilikuwa niko kidato cha pili, yani form 2.
Aha.
Yes.
Na katika kukuteka ulikuteka kwenye mazingira gani? Ulikuwa huko nyumbani?
Kiufupi mimi ni mtoto wa mchungaji. Baba yangu ni mchungaji na nilikuwa mimi ni kijana ambaye ninasali kanisa la baba. Na kwa bahati mbaya ile neema ya wokovu wa baba mimi nilizoea, sikuokoka. Kwa hiyo maisha niliyokuwa nayo nje ya wokovu wa baba, nilikuwa mlevi, mzinzi, tabia za vijana wa mtaani, mateja, hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nimefungua mlango mwenyewe kwa shetani kuninasa kwa vile nilivyojirahisi kwake. Na bahati mbaya nzuri, baba yangu akahamishwa kikazi, yani kiutumishi. Nikabaki nilikokuwa nikiishi mwenyewe. Kwa hiyo nikakamatwa nikiwa nyumbani mwenyewe. Na safari ya kwenda huko kwa mashetani ikaanza wakati ambapo baba hayupo. Yes.
Kwa ulikuwa huko peke yako?
Nilikuwa mwenyewe ndani ya nyumba.
Mwanafunzi wa form
Baada ya kutekwa sasa nini kiliendelea?
2. Tuliondoka moja kwa moja na wale walikuwa wachawi, tukafika mpaka kwenye lango ambalo ni mapokezi, na huko nikakaribishwa kama karibu paradiso ya duniani. Na nilipokaribishwa nikaweka fingerprint pale, mlango ukafunguka na nikapita.
Kwa hiyo ina maana huko ni ulimwengu mwingine kabisa.
Tumepita, yes. Wakati unaingia unaona kama vile ni vitu vya ajabu, lakini ukishakaribishwa ukaingia tayari panafunguka, ni ulimwengu mwingine kabisa.
I see.
Kwa hiyo nikajikuta huko, nikaambiwa kitu ambacho sikukitarajia. Niliambiwa sasa tunaanza kumsujudia Lucifer. Kwa hiyo duniani tulijua Lucifer ni shetani, lakini sikuwa na uwezo wa kukataa kwa kuwa nilikuwa peke yangu, tena katikati ya wachawi wengi na majini wengi. Kwa hiyo nikakubali. Cha kwanza kabisa nikasilimu na nikaanza kukubali kumsujudia Lucifer. Na baada ya kumsujudia Lucifer nilipewa kiapo, nikaapa kuikana familia yetu, nikapewa baba mwingine wa kichawi.
I see.
Baadaye nikaanza kupeleka.
Na wakati unapewa hicho kiapo unaona unaridhia kumkana baba?
Hauwezi kukataa kwa sababu ukishaingia huko kuna vitu unafanyiwa, akili yako inaanza kuchange.
Au pale kwenye fingerprint zile.
Fingerprint. Lakini pia wakati unasilimu sio kama wanavyosilimu Waislamu.
Okay.
Wale Waislamu si ni ibada ile, ila sisi unasilimu kumkiri Lucifer na umtumikie kama kazi maalum.
Yaani kama umetia saini kwake.
Kwa nilivyomkiri nilimiminiwa maji kichwani mara 5, na ndipo roho 5 za nguvu za Satani zikaniingia.
I see.
Baada ya kuniingia nilichanganyikiwa, nikapata maumivu makali, na hapo ndipo nikaletewa damu ya mtoto mchanga nikanywa. Baada ya kunywa, ilichotokea hapo ni kiapo. Sikuweza kataa, maana nilitamani nirudi kwenye hali yangu ya isiyo na maumivu. Kwa hiyo nikajikuta nimekubali, nikamkana wazazi na ndugu wote, na nikapewa ndugu wa kipepo, na maisha yakaanza, nikawa mwanachama wa ibada za shetani.
See.
Yeah.
Kwenye hizo kazi sasa ni matukio gani ambayo huwezi kuyasahau ambayo uliyafanya mabaya ambayo unasema sasa hivi ukiyafikiria yanakuumiza sana?
Ni mengi, ni mengi, na mengine huwa sipendi kueleza matukio kwa sababu bahati mbaya dunia hii ni kubwa na watu tuliowafanyia wapo humu.
Yes.
Kwa hiyo nikianza kuwataja, niliongea siku moja kuhusu Kanumba, ndugu zake wamo. Kwa hiyo wakaja akasema sio vizuri mchungaji, yule ni ndugu yetu. Lakini matukio kama hayo tuliyafanya. Lakini pia kuna ajali ya MV Space, ile meli iliyozama kule Zanzibar, na tuliyafanya. Kuna kikombe cha Babu Loliondo, sisi tulikileta kile.
I see.
Kuna
Kile kikombe cha Babu Loliondo kile kinachozungumza kilicho nani sana ninyi mlikileta.
yule mzee, sisi ndo tulimuotesha ile ndoto, sisi ndio tulimpa kile kikombe. Hakikuja kuponya watu, sisi ndo tulituma, kwa kuwa tulikuwa tunatafuta kafara itakayo sapoti Buriani Alpha Kamoria, Antidote Chepa, Chepa Satanisti na ile Head Dragon ambayo leo imekuja kama ugonjwa wa corona COVID-19.
I see.
Kwa kweli tulitafuta kuua robo ya dunia kwa ajili ya kufanya dunia yote iwe ya mtu aina moja. Sasa yes, hatukuweza wakati ule kwa sababu kuna kafara haikuwa imekamilika.
Corona hiyo.
Kwa hiyo ile ilibidi kafara ikamilike kwanza.
I see.
Na kafara yenyewe kwa kuwa swala linahusu vita na adui mkubwa wa kuzimu ni kanisa. Kwa hiyo ilibidi tupate kafara ya watu wanaosali.
Watu walokole sasa.
Ehe. Kwa hiyo moja ya vitu tulivyotumia kuwapata hao ni pamoja na kikombe cha Loliondo.
I
Yes.
I see. Na pengine nilisikia pia ukiwa unazungumzia habari za kuwataki watumishi wa Mungu na mlifanikiwa kwa kiasi gani, na labda wakati mmeenda kwa wale watumishi ni vitu gani viliwapata?
Kazi za shetani ndivyo zilivyo. Sisi tulikuwa tunashindana kwa vitengo. Wakati nimepata wadhifa watatu wa juu, nikawa nimewekwa kitengo cha kimoja kinaitwa Dark Angel White Craft, Jews White Craft. Ni kitengo cha kinachobeba aina tano za mawakala wa shetani wanaoharibu kanisa. Kwa hiyo kile kitengo tulikuwa tunasimamia uharibifu wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo kila tulipokuwa tukienda kushindana na kanisa, acha kabisa, Yesu ni kitu kingine. Akitajwa Yesu, wewe ndo mchawi au mwabudu shetani, umeingia hapo. Wengi wetu walikufa na sisi tulipata maumivu makali. Yeah.
Ilikuwaje hapo? Pengine mtu ambaye anakutazama sasa hivi anasikia tu hiyo kwa yani umuelezee ilikuwaje yani.
Mfano, kifuani hapa nina alama ambayo niliipata kwa sababu ya maombi. Yaani nilikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa roho na kuingia ndani ya mtu. Na mtu ukikemea kwa jina la Yesu naungua. Lakini hii alama haikupatikana hivyo, tulienda kanisa moja kuvamia mchungaji na kanisa. Tulipata kazi sana ya kivita hapo. Matokeo yake tulikuwa watu 6 waabudu shetani. Ile ilituaffect sana. Watano waliokoka mle kanisani. Mimi ni
Wakati yani wameenda kumwataki mchungaji wakajikuta wao wameokoka.
yeah, yani nguvu ya kanisa ni nzito sana. Wao waliokoka, sisi, mimi peke yangu nikarudi kuzimu.
I see.
Nikapewa adhabu kubwa sana ya kuja kumuua mchungaji. Lakini mchungaji, ukipewa adhabu ya kumuua mchungaji, basi hiyo ni sawa na hukumu ya kifo, kwa kuwa ni kazi ambayo haiwezekani kirahisi.
I see.
Kwa hiyo nilikataa, lakini ikawa hakuna namna. Tulipokwenda sikuweza kumuua yule mchungaji. Sikuweza, kwa kuwa ni
Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
yani tuliingia ndani ya lile kanisa walipokuwa, wakaanza kuimba wimbo wa sifa. Wakati wanaimba sifa, tulishangaa kanisa linaanza kuwaka moto na moshi mzito ukaanza kututesa.
I see.
Nikaanza kuambia wenzangu tuliokuwa nao tufanye kilichotuleta. Wenzangu wakawa wameshaanza kuishiwa nguvu, maana mimi ndo nilikuwa na nguvu kuliko wote. Ikabidi nitumie hatua tu ya kumfata, kumwataki mwenyewe.
I see.
Nilifanikiwa kuvuka viti vyote vya waumini, nikaanza kumkabili mchungaji. Mchungaji alipiga magoti, akainua mikono juu. Nilishangaa,
Ukaona kwamba ana surrender.
nikafikiri mwanzo anasarenda, na nikasoma dua pale, nikaanza kunena maneno nikijua tayari nimemweza. Kumbe alivyoinama vile hakusarenda, alikuwa ananena kwa lugha. Na ukinena kwa lugha, kuzimu unaichanganya, yani unaharibu kila kitu, unawasha moto usio wa kawaida.
I see.
Kwa alivyonena vile, walishuka mawatu manne ambayo sijui, sijawahi kuwaona wale watu duniani. Maana ni warefu, vichwa vyao vinafika kwenye bati na wameshika mapanga yanawaka moto. Wale walijaa kanisa lote.
I see.
Tulijikuta tunapata kazi ngumu. Sikuweza hata kumsogelea pale mchungaji. Ikabidi nipate akili ya kurudi nimchukue shemasi. Lakini ghafla kanisa lote lilijaa wale watu na moto ukawaka, watu wakanena kwa lugha, wakaomba mno. Ndipo wenzangu watano walikamatwa na mimi peke yangu nikafanikiwa kuchomoka na kurudi kuzimu.
I see.
Baada ya kuchomoka huko nikapewa adhabu. Adhabu kubwa ilikuwa ni kafara ya Habili, yani nikamuue baba yangu, mama yangu, kaka yangu na dada yangu, watu wanne kwenye familia. Kibaya zaidi, baba naye ni mchungaji, mama ni mama mchungaji.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana ambayo ilinifanya nikashindwa. Niliposhindwa, kuzimu haina msamaha. Ukiambiwa ua lazima uue, usipoua unakufa wewe. Kwa hiyo nilivyoshindwa kuua, ikabidi sasa nikapelekwa kwenye mashine ambayo inatengeneza, inaitwa Dragon, Head Dragon. Ile mashine ikatolewa sindano ya sumu, walioiwekea sumu wakanibandika, ikanichoma. Kazi ya ile sindano ilikuwa kubadilisha akili zangu ili niue, nikishaua ndo akili zangu za kawaida zirudi.
I see.
Lakini kwa nguvu ya Yesu ndani ya wale watu, ile sindano haikunibadilisha chochote.
Yaani pamoja na kuchomwa na sindano ili iweze
Hakuna, sikuweza. Badala yake niliteseka sana. Wakati nahangaika ili niue, nikajikuta kinatokea kitu kama ulimi wa mtu kinaingia ndani mwangu huku kinawaka moto. Nikaanza kupambana nikitoe, huku nasoma dua, audhu billahi minashaitani rajim, nasoma dua nyingi ili kitoke. Haikuwezekana. Badala yake kilipanda kichwani na kuanza kunilazimisha niseme neno Yesu.
Huko huko kuzimu.
Ya, na huko kuzimu ukisema Yesu, yani umetengeneza tatizo zito ambalo litakumaliza na kifo chako hakitajulikana.
I see.
Nilijizuia sana, nilisoma dua za kunikinga sana, ilishindikana. Mwisho nikajikuta naongea kama chafya, Yesu.
See.
Ile kusema Yesu, moto uliwaka, ndo kupata alama hii kifuani,
Ah, moto ule ukakuunguza kifuani.
ulinichoma ndio. Na hata ukiona mikono na makovu mengi haya haya haya, meno ya nyoka kwa vazi nililokuwa nalo,
I see.
vyote ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo enzi ya kuzimu ikapitisha kwamba kwa kosa nililolifanya sina msamaha, ni uwawe. Nikapelekwa kwenye kiti cha hukumu.
Kwa kushindwa yani kuwaua sasa.
Na hasara niliyoifanya ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nikaonekana ni uwawe. Lakini wakati nasogea kuuawa, nakumbuka nililia kwa hasira, sio uchungu. Nilimchukia Yesu maana ndio ameniponza na amenisababishia hayo.
Kwamba ulivyotaja Yesu ndo ukajikuta umeingia kwenye hiyo adhabu.
Kwa hiyo nikamwambia, wewe Yesu kafiluna, ndiye umeniponza. Sasa kama unanipenda niokoe, kama hunipendi nakufa.
I see.
Nilichokisikia ilikuwa radi nzito sana. Ile radi ikapiga, na ilivyopiga sana, ngurumo nzito zikaunguruma. Kilichotokea, niliona moshi wa bluu unashuka kwa kasi na sauti inaniita kwa nguvu, Amieli, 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 nifuate. Nilipoteza kumbukumbu zote kule, nikajikuta nipo duniani, kichwa nimeweka chooni na nimejaa kinyesi.
See.
Akili yote ikanijia kwamba nitoke hapo nikatafute maisha mengine. Haikuwezekana. Wakati natoka nilikutana na eneo hilo, kumbe ni guest house, na mmiliki alikuwa ni mwanachama wa Freemason.
I see. Kwa hiyo kichwa ulikuwa umekidumbukiza chooni.
Ya ile choo huwa ni mlango wa kuzimu ulio karibu na makazi ya binadamu.
I see.
Kwa hiyo ni mlango. Ndio maana mtu mgonjwa mwenye pepo akiwa hajafunguka usimpe chance. Akikwambia naenda kujisaidia akaingia chooni, hii imeenda, hawezi kurudi hapo.
I see. Kwa hiyo mapepo anatumia zaidi njia hiyo.
Ya, ni njia, ziko njia nyingi, ila hiyo ni mojawapo. Yenyewe iko karibu na makazi ya binadamu, choo.
Okay. Kwa hiyo then baada ya kutoka hapo?
Baada ya kutoka hapo sasa, yule bwana akaniambia nitakaa kwake kwa muda wa siku 7 anirudishe kuzimu kuniombea msamaha. Nimekaa hapo kwa muda wa miezi kadhaa nikiwa na roga.
Huyo naye ni kiongozi sasa.
Alikuwa mwanachama wa Button Tatu Freemason.
Okay. Oh.
Nguvu niliyokuwa nayo ilikuwa inamzidi hata yeye.
Kwa hiyo nilivyotua kwake aliona kama ni sehemu kubwa ya hata kazi zake atasaidiwa.
Ah.
Kwa hiyo pale wakati naendelea kuroga ndo wakatokea watu wanakwenda kuhubiri Injili.
Mm.
Wakaniona nikiroga na yale majini, wakakemea kwa nguvu. Nilikimbizwa na majini mpaka kule chooni, nikaanza kula kinyesi. Kinyesi, mchawi anapokula kinyesi ni kinga inayomsaidia kuepuka miunguzo ya moto.
Mm.
Kwa hiyo nilikula sana kinyesi. Baada ya hapo nikajiridhisha kwamba nguvu za makafiluna zimeondoka. Nikarudi niendelee kuroga, kumbe sikujua.
Mm.
Wale wachungaji waliokuwa wanaenda kukemea, nikakuta wako hapo reception. Waliponiona wakakemea, nikazishiwa nguvu, nikaanguka chini. Wakanikamata, funga kamba, wakaanza maombi. Mwanzo akili yangu ilifunguka, wakaniuliza ni nani.
Mm.
Lugha niliyokuwa naitamka haikuwa ya kwao, kwa hiyo hatukuelewana.
Yaani kwa maana sasa kule hamtumii lugha ya Kiswahili.
Yaani nikiongea utafikiri nanena kwa lugha.
Ah.
Mfano, indira baka shegare, indira babo saka, lobo santa, robo santa bila.
Lugha ya kuzimu sasa hiyo.
Yeah.
Na kule mnaelewana mnapokuwa mnazungumza.
Yes, kule ndo lugha.
Ise? Mhm.
Kwa hiyo hatukuelewana nao, maana mimi Kiswahili kwangu ilikuwa nilishasahau.
Ni miaka mingapi toka kipindi hicho mpaka kufikia?
Sio miaka mingi. Kalenda ya kuzimu ni tofauti na ya duniani.
Ah.
Kwa kalenda ya kule mimi nilisoma zamu nne. Zamu nne maana yake mwaka mmoja wa duniani unaugawanya mara nne.
Eh. Ise?
Kwa hiyo nikawa wamekemea. Baadaye katika kuongea ongea kwangu nikajikuta nimeweza kusema Amieli Katekela.
Ukiwa unazungumza zungumza hiyo lugha
Hivyo lugha yangu. Wakawa wamekalili neno Katekela, ndo wakamwita babangu. Alipokuja hakunijua hata yeye kama ni mimi.
umebadilika.
Nilikuwa natisha. Yaani hapa hapa nimeng'aa kwa ajili ya Yesu.
Aise?
Sikuwa hivi. Kwa sababu nilikuwa nikimtokea kwenye sura ya uchawi watu 500 nikiwatokea wanakata roho.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na nguvu sio ndogo.
Nguvu uliokuwa nayo ya kichawi.
ACD 495.
Eh. Aise?
Wachawi Tanzania tulikuwa wachache sana wenye nguvu kama ya kwangu.
Aise.
Kwa hiyo hapo yule mchungaji babangu akawa anakemea kemea, baadaye wakagundua kwamba ni mimi.
Mm.
Baba alipogundua ni mimi, wakati huo walikuwa wameshatandika msiba mara 4 wakijua nilikufa.
Mm.
Lakini sikuwahi kufa, nilienda mzima.
Ah, wao wanajua sasa ulishakufa.
Kwa aliponiona tena baba alianza kulia kwa uchungu sana, hakuamini.
Mm.
Lakini wakati wananianza kuniuliza ulikuwa wapi, nikajikuta nachanganyikiwa tena na kuanza kuwashambulia kwa kuwapiga.
Mm. Akili yako bado haijarudi hapo.
Ya, ulikuwa ugomvi mkubwa mpaka polisi wakaingilia, lakini hadi polisi wale niliwashinda, wakanikimbia.
Mm.
Kwa nguvu nilizokuwa nazo nikaanza kukimbia, nikaingia ndani ya mwembe.
Mm.
Wakati sijafikia, mtu mmoja kati ya wale waombaji akasema, Bwana akukemee ewe shetani.
Mm.
Nilianguka chini, nikahisi nimekosa nguvu za kuondoka kama niliyekatika.
Mm.
Walinikamata, wakanifunga kamba miguu na mikono, wakanibeba mpaka mjini, wakakodi gari, wakanipakia. Safari ikaanza huku wanakemea mpaka Kigoma mjini. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu nisiyoujua nikiwa sijitambui kama mwenda wazimu.
Aise.
Baada ya muda miezi mingi ndio nikaja nikapata ufahamu, nikajitambua ni Amieli, nikapata kuongozwa sala ya toba, nikaanza kushauriwa kuokoka huku nikifundishwa neno.
Mm. Mm.
Baadaye sana nikaja nikasarenda na kwa hiari nikaamua kuokoka.
Wow.
Na hapo nikafuatilia sasa mafundisho ya neno la kweli, nikamjua Yesu na ndipo nikajazwa Roho Mtakatifu.
Hongera sana.
Mpaka leo ni mchungaji.
Amina. Hongera sana, nikupongeze sana. Tupe kidogo historia ya utumishi, yale ambayo umewapitia kwenye utumishi wako.
Ni mambo mengi, ni mambo mengi nimepitia, kwa sababu unapookoka kutoka kwa shetani hakuachi kirahisi. Nimepitia utumishi mgumu wenye mikasa, vita, lakini vita kubwa ambao ninakuwa napitia sana, kuniua wamefika mahali wameshindwa. Tumebaki tunashindana tu kwa vitu viwili. Wananifungia uchumi, wakijua nikikosa hela nitaenda kuwaomba msamaha. Lakini pia wanakuwa wananikorofisha kupitia familia, ili tukikosana kifamilia nitakosa amani na watakuja kuniua.
Natamani utuambie hiyo kidogo ambayo umeigusia pale ya safari yako ile ya utumishi. Kuna umegusia kidogo hapo kwamba sijui ulikuwa unaondoka ulivyoitwa na mtumishi kwenda kuhubiri mahali fulani.
Hiyo ni safari ya utumishi, ni mambo mengi kama nimesema, ila hiyo nimekwenda huko ilikuwa ni kusini mwa Kigoma kuhubiri mkutano.
Kipindi hicho umeshakuwa mchungaji au ni mshirika?
Tayari ilikuwa tayari nimekuwa mtumishi mwinjilisti, kwa sababu sikuokoka tu na kuwa mchungaji. Nilipookoka nimekaa miaka 3 chini ya uangalizi wa wachungaji, nikifundishwa na kuombewa.
Kwa unajifunza.
Baada ya kujiridhisha ninafaa kumtumikia Mungu, wakawa wameniruhusu sasa nianze kutembea mwenyewe kuhubiri Injili.
Mitaani sasa.
Nimehubiri kama mwinjilisti kwa muda wa miaka 2.5.
Ase.
Na baada ya kuwa nimeaminika na kanisa, nikaingia kusoma chuo cha Biblia mwaka mmoja, na ndipo nikaruhusiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God kufungua kanisa.
Ase, hongera sana.
Kwa hiyo hiyo ni safari ya utumishi ya uinjilisti. Tangu nilipookoka mimi nilijaa wivu wa kutamani Yesu aliyeniokoa mimi aokoe na watu wengine.
Amina. Nataka unipe ule ushuhuda wakati umeitwa na mtumishi kule.
Ya huyo mtumishi aliniita, nikawa nimeconfirm na nikakubali kwenda.
Yeye alikuwa anakufahamu, alikusikia au
Hakunifahamu kabla, alinisikia kwamba yupo mtumishi wa Mungu alikuwa na maisha ya hivi na hivi na anatumika kanisa fulani kwa mchungaji fulani.
Na kipindi hicho ni mchungaji msaidizi.
Nikiwa muumini tu, mwinjilisti.
Ah, okay.
Kwa akaomba mawasiliano kwa mchungaji wangu, mchungaji akampatia. Na sasa mimi huwa nilikuwa na tabia, nikiitwa kwenda kuhubiri kama nina nauli, sisubiri nitumiwe na kwenda mwenyewe
Kwa gharama zako.
kwa gharama yangu, kwa sababu sitarajii malipo kwa mtu aliyeniokoa. Nilimtumikia shetani sana zamani, natamani nifanye sana kwa Yesu ili kwamba angalau moyo wa Mungu ufurahi.
Amen.
Kwa hiyo nikawa na hela mfukoni kama 60,000 hivi.
Aise.
Nikapanda usafiri mpaka huko kwa ugumu. Nilipofika hicho kijiji nilikuwa nimebaki na 2,000 mfukoni.
Aise. Na ni mbali.
Ni mbali sana sana kabisa.
Yaani ulikuwa na 60,000 imebaki 2,000. Ah, safari ya mbali. Kwenda tu.
Kwa hiyo kwenda tu, yani hata kula sijala.
Aise.
Na ni safari nitumia saa 40 kama na mbili njiani. Kwa hiyo baada ya kufika huko, mchungaji yule alikuja ili kwamba anipokee sasa mgeni mhubiri.
Saa 42 na maana unalala unaamka, unalala unaamka, unaendelea na safari.
Unalala, yes. Yes.
Na usafiri ulikuwa unatumia usafiri gani?
Yaani mwanzo tulipanda meli, tukashuka kituo, meli ikaenda, nikapanda boti. Boti ikaenda, ikaegesha, nikashuka, nikapanda pikipiki. Nikatumia masaa 10 kwa pikipiki.
Aise, masaa 10.
Mpaka
Kwenye bodaboda tu.
Ni vijiji vya ndani sana.
Mm. Umefika
Unapoamua kumtumikia Mungu huchagui maeneo.
kwa kweli.
Yeye ndo anasema utakwenda nitakapokutuma.
Mm. Umefika mwenyeji amekupokea.
Mwenyeji aliponiona alitarajia Katekela ni mtu mkubwa sana, mzee, ana kipara.
Mm. Alikuwa anamsikia.
Kwa kuwa sifa za huyo mtu, shuhuda nini, alijua ni za mtu mkubwa.
Mm.
Na wakati huo mimi nilikuwa bado kijana mwembamba.
Mm.
Aliponiona alinidharau sana. Nikampigia simu nikamwambia ni mimi. Alinisogelea mpaka nilipo akaniambia sio wewe Katekela. Nikamwambia ni mimi, akakataa. Akaanza kuwasha pikipiki aondoke. Nilikamata ile pikipiki huku nikimuomba asiniache.
Mm.
Alinitishia kunipiga na akaniambia hatanitia polisi.
I see.
Majibu yale yalivyokuwa makorofi, ikabidi nimwache aende, maana injili sio vita.
Eh.
Nikaenda mpaka center, kuna kasoko, nikawa nimepata ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
2000 niliyokuwa nimebaki nayo nikanunua miwa. Nikasogea jalalani, nikasimika kama nguzo. Nikachukua shuka kwenye begi langu, nikafunga pale na kikoi, ikaunda staha.
See?
Nikabadilisha nguo, nikavaa suti. Nikaingia barabarani, nikaanza kuhubiri.
Injili. Pale kwa miwa amenunua ile kwa ajili ya kwenda kutengeneza, sio kula.
Nimeimba kwa ajili iwe nguzo, maana ni siwezi kukata mti, sio mwenyeji, ndo nimefika, ni mgeni.
Ah, okay, sawa. Ah.
Kwa hiyo sikununua nile, nimenunua nihubiri tu.
I see.
Kwa wakati naimba pambio, wakaja watoto wengi, huku nahangaika na jivuruga na garagara na nini, wakaja na walevi, wakawa wananishangaa nikiimba na wao wanaitikia. Nilipoona watu wamekusanyika ni wengi, nilianza kuhubiri Injili. Dakika kama 40 na ubiri, aliokoka mtu mmoja, daktari wa hospitali.
Mm.
Yule dokta akaniambia, mtumishi, nina mambo mengi nataka kuombewa, naomba twende kwako ili ukaniombee.
Mm. Mm.
Nikawaza nyumbani kwangu, nikawaza nikikataa hapa atakwazika. Nikamwambia twende.
Mm.
Nikampeleka mpaka pale ambapo nimesimika hayo manani mamiwa.
Mm.
Yule dokta alinidharau pia, akafikiri mimi ni mwenda wazimu.
Sasa mchungaji umevaa na suti huko. Ah, ni kweli.
Alivyonidharau nikamwambia hapa ni kwangu, ila ni story ndefu.
Mm.
Nikamueleza kilichonikuta. Basi akaniambia, mchungaji, naomba twende kwetu tukaongelee kwangu.
Mm.
Tumeenda mpaka kwake kuongea.
Mm.
Tulipokuwa tukiongea, kumbe ana dispensary hapo hapo kwake.
Mm.
Nikaitwa na ye mwenyewe tukamwombee mgonjwa mmoja ambaye amepimwa, ugonjwa haupo ila damu inaisha.
Mm.
Nilianza kuomba, badala apone ule mtoto, hali yake ikaendelea kuwa mbaya. Tangu saa 5 usiku, saa 10 nikaitwa tena kumwombea. Badala apone, hali ikazidi kuwa mbaya.
Mm.
Saa 12:30 nikaitwa, mgonjwa amefariki.
I see.
Niliumia sana. Nikamwambia Mungu, kwa nini umenileta ili niwe aibu na kituko kwa watu hawa?
Mm.
Maana yule mchungaji wangu amenikataa.
Mm.
Alafu hata aliyenipokea badala aone nguvu zako, mgonjwa amekufa.
Ah, tumaini linapoteza.
Ataamini nini? Imani ikaanza kupotea. Lakini nikasema hata kama Mungu utafanyaje, bora nife mimi, ila hapa nitahubiri tu.
Mm.
Wale nikamwombea yule marehemu, wakabeba maiti ndugu zake wakapeleka vijijini kuzika. Walivyopeleka hivyo vijiji vingine, mimi pale nilibaki nashuhudia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Watu wananicheka hivyo hivyo na wengine wanamwamini Kristo, wanaokoka. Sasa wale waliokwenda kijijini, baada ya siku 2 wakapiga simu huku kwa yule daktari, Wakasema wazee wa mila wamekataa kumzika mtoto kwa sababu waliombewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliyemwombea aje amzike yeye.
I see.
Ilikuwa ni shida sana, maana dokta hawezi kwenda na mimi kwa kuwa yuko kazini, na mimi sina mwenyeji mwingine. Nikatafuta mchungaji mmoja wa kanisa fulani, twende wote. Mchungaji akakataa, akasema hiyo issue siitaki kabisa.
Akaogopa.
Nikapata kijana mmoja wa dhehebu la Anglikana. Yule wa kijana akasema, mchungaji twende, mimi na pikipiki na nina mafuta.
See?
Tukaondoka na hiyo pikipiki. Tulitumia masaa 9 njiani. Wale watu kule wakachoka, wakasema, mchungaji, omba hivyo hivyo sisi tuzike, ila si unakuja? Nikawa nimeomba, nimeomba kama nusu saa. Roho Mtakatifu akaniambia kuna kazi ya kufanya. Ikabidi nimwambie yule mtu aliyekuwa amenipigia, alikuwa ni kabila ya Mfipa. Nikamwambia mpe huyo mama wa marehemu simu. Akampa yule mama. Nikapata neno la kinabii, nikamwambia huyu mtoto amekufa, lakini chanzo ni wewe, ni kwa sababu haujamwamini Yesu.
Huyo mama wa mtoto sasa.
Nikamwambia na kwa taarifa yako mtoto wako atazikwa, ila usipomwamini Yesu na kuokoka, baada ya wiki moja na wewe utakufa, maana hizo ni nguvu za giza. Yule mama aliogopa akaanza kulia. Nilipomwambia swala la kumpokea Yesu, alikubali kuokoka. Nikamuongoza sala ya toba huyo mama, akalipuka mapepo, nikakemea kama dakika 40 hivi yakamtoka. Nikapata nguvu ya roho na uamsho. Nikamwambia yule mzee, peleka simu yako juu ya sikio la maiti. Yule mzee alikataa, akasema, je, ikibadilika hiyo maiti ikawa mzuka?
Unaogopa.
Nikamwambia kama itakuwa mzuka nitakupa simu yangu, ila mimi Roho Mtakatifu ananiambia niombe na hiyo maiti. Yule mzee alipeleka akaweka simu, alikuwa na wazee wakisukuma pale. Nilianza kuomba sana, huku nasikia wao wanacheka wananidhihaki. Kama dakika 30 hivi nakemea. Baadaye nikasikia amani moyoni na nikashuhudiwa kwamba hebu niache kuomba, niwaruhusu wazike. Nikamwambia basi anzeni kuosha hiyo maiti, nafikiri mpaka mmalize takuwa na mimi nimefika, tufanye ibada tumzike. Sawa sawa, tumekubaliana, tukaanza kuondoka. Dakika tu kama 20 zimepita, simu tena ikaita.
Kumbe sasa unamwombea ulikuwa uko kwenye bodaboda.
Niko njiani na kwenda, sijafika. Baadaye wakawa wamepiga tena simu. Nilivyopokea ile simu ilinitisha sana, ilikuwa maneno makali. Wewe njoo uone, njoo uone, yaani kama ni vurugu. Nikamwambia yule dereva wangu kwamba mtumishi, hawa watu wamekasirika, sijui ni nini, yamkini tusipone, twende kwa akili, tukiona wamepanic tugeuze mapema wasituue. Wakati tunaendelea kwenda, tulijikuta tumefika kwenye hicho kijiji na mpaka kwenye huo mji, na tukakuta kweli watu wamesambaratika kwenye huo mji, hawapo, wamesambaa kabisa, hawapo kwenye mji.
Wamekimbia.
Walipogundua ni sisi wanaume 10, nikashangaa wametuzunguka na wamenishika mkono mimi, wananiambia twende. Tunakwenda wapi sijui. Tumekwenda sasa kule wanakonipeleka, nikaanza kushangaa tunakokwenda watu walioko kule wanarudi wanakimbia.
Wanakimbia kutoka kule unakotakiwa kwenda wewe.
Yes. Nikajua mimi huku sio kuzuri, nikaanza na mimi kukataa.
Unaogopa kuingia na wewe.
Nikamwambia mnataka mnipeleka wapi? Wakati najitahidi kukataa, wale Wasukuma walianza kuongea kwa lugha zao. Jagashi, jaga, nakuturaga. Wakaanza na kunichapa fimbo. Ila moyo wangu niliogopa kwamba naenda kufa.
Nikawa nakataa hivyo hivyo, nachapwa ila nakataa. Sasa huwezi kuwa na nguvu za kuwashinda wengi. Walinipeleka mpaka wakanifikisha kwenye hiyo nyumba. Nikagundua yamkini yule mtoto amebadilika, amekuwa nyoka kweli. Nikaanza kupambania nisiingie mle. Walinipiga sana, mwisho wakanifunga. Wakafungua mlango wakanitupa ndani, wakafunga wakakimbia.
Wakati huo yule ulienda naye yuko wapi?
Amekamatwa na yeye, ila wako naye mbali. Shida yao ilikuwa ni mimi. Nakwambia hapo nilipojikuta nimeanguka kiwewe chote, yani nilichanganyikiwa. Naangalia hicho ninachokiogopa, kumbe ni yule mtoto marehemu. Bwana alimrudishia uhai na amekaa.
Kwa wao wanakimbia wanaona ni mzimu.
Wao wanajua ni zombi. Niliteteleka hata mimi. Yani nikikumbuka
Umefungwa alafu unakutana na mtoto amekaa.
Yani nilipata kiwewe kizito. Nikajikuta nakemea, nasema haleluya, Yesu umefanya. Nikamsemesha yule mtoto, ni confirm kwamba labda ni zombi au ni mtu. Nilivyomuuliza we nani? Akasema jina lake, mimi Enoki. Ah, unanijua mimi? Wewe ni yule mchungaji uliniombea jana. Nikajua
Wakati umemwombea alikuwa na ufahamu kabla hajafa.
alikuwa na ufahamu. Basi nikamshika mkono akasimama, nikavua shati langu nikamvika, tukatoka nje. Naambia watu njoni muone Yesu amemrudisha mtu, amefanya muujiza. Watu ndo wanakimbia kabisa wakijua na mimi nimekuwa zombi. Matokeo yake hapo ikaingia, kuna jiko walikuwa wamepika viazi wengine vya msiba. Nikachukua kiazi kimoja nikakata, nikampa mtoto akala, na mimi nikatafuna. Nikachukua maziwa mgando nikanywa, na yeye nikampa akanywa. Wakaanza kuja sasa watu wale wanaume sasa, watu wazima, waangalie ni nini. Walipofika wakajiridhisha kwamba mtoto ni mzima na mimi ni mzima. Kwa hiyo katika hatihati hapo, kumbe waliripoti kituo cha polisi nikamatwe. Wale askari kweli nao wakafika, nikakamatwa pamoja na mtoto na wazazi na wanajamii wachache, tukapelekwa kituo cha polisi. Mekaa humo, baada ya muda kama masaa kadhaa nikaletwa kwenye meza ya mahabusu tuhojiwe. Nikawaeleza tu sielewi kilichonileta hapa, kwa sababu mimi nilimuombea huyu mtoto, alikuwa mgonjwa hospitali, na nilipoomba alikufa na alifia huko huko hospitali. Na mimi hapa nimeletwa ili niombe niruhusu wazike, na nimeomba. Kwa hiyo sasa ikiwa nimeomba, nashangaa hiki kitu kinachotokea. Wakasema ni nini? Amefufuka mtoto. Wale askari hata wao hawakuamini kama mtoto amefufuka. Wakaamuru mtoto aletwe. Mtoto aliletwa na wakajiridhisha kwamba mtoto yuko hai. Madaktari wakaleta taarifa wakasema mtoto hana ugonjwa, alikuwa ameishiwa maji, wamemuongeza drip 2 na afya yake ni nzuri. Wale askari 8 waliokoka pale pale. Na tayari waganga wa kienyeji kijijini wakaokoka 28. Na hapo tayari wakawa wameniruhusu kuhubiri. Tukaanza safari kurudi kijiji kile tulichoanzia Injili.
Kule ulikwenda kwa yule mtumishi akakukataa.
Tulienda ikiwa ni maandamano, msafara, na hadi gari ya askari ikatushindikiza mpaka tukafika kile kijiji. Ulikuwa mkutano mkubwa sana, waliokoka watu 140. Tukafanya ibada ya kumshukuru Mungu. Yule mchungaji ambaye alinikataa mwanzo akaja akaniomba msamaha. Mimi nikamwambia hukunikosea mimi, ulimkosea Mungu.
Yes.
Na kwa kuwa ulimkosea Mungu, muombe msamaha Mungu. Ila mimi nina amani, maana huu ni huduma yangu, ni wito wangu.
Akaniambia nimekuja kwa jambo moja mhubiri na kuomba. Nikasema jambo gani? Akasema naomba hawa watu wote waliookoka waache waje wahamie kanisani kwangu, wasali kwangu.
Huyo huyo aliyekukimbia, aliyekukataa leo anawataka washirika wake.
Aliyelikataa akinitishia polisi. Nikamwambia mimi ruksa, mimi nimekuja kuhubiri na nimehubiri, hawa watu wameokoka. Nikamwambia chukua, lakini huyu dokta atakuwa mchungaji wako msaidizi kwa niaba ya hawa watu. Yule mzee akakubali. Zilitolewa sadaka ng'ombe 6 na fedha kama milioni 2 na kitu.
Na washirika wale waliookoka sasa.
Kijiji chote, yani ilikuwa ni ibada kubwa.
Ah, okay, watu wakaleta sadaka.
Walivyonipa vile vitu nikakataa, nikasema hivi vitu sio vyangu. Mimi nimekuja kuhubiri Injili. Aliyeponya na kufanya miujiza ni Yesu. Mimi nami namwachia Yesu. Pigeni mnada hizo ng'ombe. Wakapiga mnada zikapatikana milioni 8 jumla na zile milioni 2 zilizopigiwa. Kwa hiyo zilivyopatikana zile fedha milioni kama 8, wakaniambia wanipatie, nikakataa zile hela, nikasema mimi sikuponya. Jamani, anayeponya ni Yesu.
Na hata ukuangalia ulikuwa na uhitaji wa kifedha.
Nilikuwa na uhitaji mkubwa, maana mfukoni mwangu nilikuwa sina hata 100. Maana 2000 niliyokuwa nimebaki nayo ndo nilinunuaga miwa. Na bado nina njaa.
Na huna hata shilingi.
Si, hata namna ya kurudi nyumbani sijui.
Na umepewa fedha.
Nilikataa kwa sababu kama Mungu akiamua nibarikiwe, ana njia nyingi za kunibariki. Lakini siwezi mimi kuchukua utukufu wa Mungu.
Yes.
Nitatafuta tatizo. Kwa kuwa hawa wameokoka 140, nikaliangalia lile kanisa la huyo mchungaji mwenyewe, ni kanisa dogo tu tena la nyasi, na alienei watu hata 50. Nikasema hamna, hizi hela zote tununue matofali, tununue mabati, lijengwe kanisa. Likajengwa kanisa lenye upana wa futi 40 kwa 70. Yakapatikana mabati, likajengwa na mpaka leo lipo. Bahati mbaya tu nilipata habari za kuniumiza, yule mchungaji mwenyewe aliasi akafa kiroho, ila yule dokta yule ambaye nilimuombea sasa hivi ndo mchungaji kiongozi wa hilo kanisa, na ni kanisa la EAGT. Mpaka leo linaendelea na watu ni wengi kuliko hata wale, idadi ni kubwa.
Kwa hiyo sasa tuanzie pale. Baada ya kutoka pale umewezesha lile kanisa likajengwa, umeondoka pale na ulikuwa hauna shilingi, ulikuja kutokaje pale?
Wale watu tu sasa walipoona hivyo, ilibidi wafanye changizo la sadaka ya upendo, ya kumtia moyo mtumishi wa Mungu.
Kwa ajili yako sasa.
Ikapatikana 240,000.
Aise.
Nikachukua 100,000 nikampa mchungaji yule mwenyeji, nikabaki na 140,000. Nikapanda pikipiki mpaka kule Forodhani, nikapanda boti mpaka bandarini, nikapanda meli mpaka Kigoma, na maisha yakaendelea.
Aise, ukarudi kwenu. Maisha yakaendelea.
Yes. Kwa hiyo faida ya kile nilichokifanya mpaka leo lile kanisa linaendelea.
Kwa hiyo ina maana kusudi la Mungu kukupeleka kule, haukupelekwa kwenda kuhubiri kwa yule mchungaji. Ulipelekwa kwenda kufanya huduma nyingine uliokwenda kuifanya.
Hapo sijui, namwachia Mungu.
Maana baada ya kwenda yule mtoto pia akafufuka ambaye alikuwa amekufa.
Mpaka leo anasoma. Mwaka nilisema nina siku siongei nao, mwaka juzi alikuwa darasa la 4.
Aise. Aise.
Anasoma. Ilikuwa ni mbali, ni muda kidogo, 2016.
Kipindi hicho.
Kwa hiyo Mungu akanitunza kwa namna aliyojua yeye, na lile kanisa likaendelea kuwepo mpaka sasa. Tunamshukuru Bwana.
Sasa kipindi hicho ulikuwa umeshaoa?
Hapana, mimi nimeoa juzi tu 2018.
Aise. Kipindi unakuja kukutana na mke wako, kipindi hicho na maisha gani?
Nilikuwa na maisha duni sana. Namshukuru Mungu kwamba tangu nilipookoka nilikuwa na bahati za kibinadamu.
Yaani nilikutana na fursa nyingi za kibinadamu kutokana na huduma niliyofanya.
Mm.
Moja ya fursa, niliwahi kuchaguliwa kujiunga na jeshi la polisi na nikatumika nao kidogo, lakini baadaye haikuwa madhumuni ya Mungu.
Aha. Mm. Mm.
Huo haukuwa wito wangu.
Mm.
Bwana akaniamuru nisiendelee, nikaomba kuacha.
Mm.
Baadaye nikaombea mtu mmoja nesi hivi, alikuwa Mwanza Bugando, akawa na mimba yenye miaka 2.
Alikuwa na mimba ina miaka 2 tumboni.
Hey.
Na ilikuwa ni mimba kweli au ni?
Mimba, shetani alikuwa anamchezea tu. Ukifika muda wa kujifungua wanaiba mtoto. Tumbo linabaki kubwa, wakimpima wanakuta panya. Tulipoomba siku moja wamempangia sasa aende hospitali kubwa kama Aga Khan, Muhimbili.
Mm.
Mimi nikamwambia tulia hapo Bugando niombe. Tulipoomba siku 7 za kufunga, tukaikata ile minyororo ya kuzimu. Yule mama alijifungua kwa operation mtoto wa kiume.
Mtoto kabisa miaka 2 tumboni.
Kiume, na walimpa jina langu Amieli.
I say?
Mpaka leo yuko hai yule mtoto.
Oh, glory to God.
Kule mama akasema sina cha kumlipa Mungu, Katekela nitakusomesha usome chuo mpaka umalize nione mafanikio yako. Nikasema asante, toa sadaka kwa yatima na wajane, mimi nahubiri Injili.
Mm. Ukakataa na hiyo ofa tena.
Nikaikataa, nikaendelea. Kwa mpaka siku namuoa mke wangu, nilichobarikiwa ni kitanda, godoro na chumba cha kupanga, labda na kiwanja tu.
Mm. Mm.
Yeah.
Mke anakukubali kwenye hali hiyo.
Na Mungu mwenyewe, unajua ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, yeye naye hawezi kukuacha.
Mm. Mm.
Mke kwanza niliyeoa ilikuwa sio haendani na mimi.
Mm.
Maana kielimu mimi wakati huo nilikuwa na elimu ya form 4 kuungaunga. Alafu sina kazi tena.
Mm.
Kazi yangu Injili. Ukipata hela ni mtu ameguswa amekubariki 20,000. Sasa nikaja nikapata mke ambaye kaka yake alikuwa ni naibu waziri.
Ah, na akakupenda kwenye hali hiyo.
Akanipenda na akakubali kuolewa na mimi. Na tukafunga ndoa, maisha tukaanza upya.
Mm. Zero.
Zero.
Mm.
Tumetumika, watu walimdhihaki, walimtukana.
Mm.
Nilichofurahi tu ndugu zake, kaka zake na dada zake, wengi wao wameokoka na wengine ni wachungaji na watumishi wa Mungu.
Mm. Kwa hiyo walimuelewa pia ndugu yao.
Walimtia moyo, wakampongeza, hongera, Mungu anabadilisha, atabadilisha maisha.
Mm.
Kwa kweli wakawa upande wake na wakamtia moyo mpaka tukaoana, tukafanikiwa, tukapata mtoto wa kwanza.
Mm. Mhm.
Kwa ule uaminifu Bwana akaanza kubadilisha historia ya mateso ya utumishi mgumu.
Amen. Aisee, Mungu akaanza kufungua milango.
Ya, mpaka sasa tunamtumikia Mungu, ni mchungaji, tuko pale Geita tunamtumikia Mungu.
Mm. Kuna story fulani ulizungumza pale, nataka uizungumze hiyo. Ya kakati mnatumika ulijenga hata sijui kijumba ukawa ukajenga milango miwili na kitobo, ilikuwaje ile?
Shida ni changamoto iliyonikuta wakati nimeanza huduma sehemu hiyo.
Mm. Mm.
Nilifungua lile kanisa, lakini wenyeji wa mji huo wakawa hawataki.
Huko huko Kigoma.
Hapana, Geita.
Mm. Huko I mean Kigoma eti Geita.
Wakawa hawataki lile kanisa liwepo.
Mm.
Kwa hiyo waliniwekea vikwazo vizito, nikafika hatua mpaka kulaaniwa. Wakaniambia wananipa mwezi mmoja, watahakikisha nimerudi nyumbani Kigoma ndani ya jeneza.
I see.
Lakini mimi sikujali, maana aliyeniokoa ni Yesu.
Mm. Mm.
Kama nisingeokoka ningekuwa mtu mbaya. Kwa nguvu nilizokuwa nazo wasingeweza kuniambia, lakini nimeziacha zote Nimeviona takataka.
Mm. Mm.
Yesu awe Mungu kwangu, siwezi kurudi nyuma.
Yeah. Mm.
Nikasema basi kwa kuwa mmesema hivyo na mimi ninayemtumikia namjua, wacha ni tuone nini kitakuwa.
Mm. Mm.
Nilianza kuabudu chini ya mwembe kama huo, napiga pambio.
Mm. Na mke wako mko naye?
Tena tulianza kanisa hilo tuko mimi na mke wangu.
Wawili tu.
Na katoto ketu ka Emmanuel kenye mwaka mmoja.
Aise?
Miezi minne yote tunapambana ni wawili. Mungu akiweka kitu ndani, mimi ndio maana hata kwenye kanisa letu la TAG niliwahi kushawishiwa na askofu mmoja akaniambia kuna kanisa lina washirika sijui 140, mchungaji amekufa Katekela, naomba kama uko tayari tukupeleke hapo.
Mm.
Nikamwambia sitaki.
Mm.
Mimi sitaki kanisa la kupewa.
Mm. La mtu. Unataka la kwako umemfungua.
Umri huu, umri bado kijana.
Mm. Mm.
Hayo makanisa wanatakiwa wapewe watu wenye umri kuanzia miaka 50, 55 kuendelea.
Sio wewe.
Sisi vijana tuna msuli wa kufungua.
Mm, ni fight mwenyewe.
Nikapambane lipate nguvu.
Mm.
Mungu akisema nitoke, basi nilitoke, nimeacha alama.
Mm.
Sio nianze kupewa alama ya mtu mwingine. Hatutakuwa tumeeneza Injili.
Mm.
Tuwatafute watu walio dhambini waokoke, ndo tujenge kanisa.
Mm.
Hicho mimi ndio Mungu ameweka kwangu.
Mm.
Kwa hiyo pale nikaanza chini ya mwembe, tukapambana na baadaye Mungu akatusaidia. Sasa wale wenyeji nao miongoni mwao wapo wenye makanisa.
Mm.
Hapo watumishi hao vita ikaanza.
Watumishi nao sasa. Mm.
Na wengine wakaanza kusema huyu mtu lazima aondoke hapa.
Eh?
Kwa hiyo mwisho wake walivyonikosa sababu ya kunifanyia hivyo, ikabidi watumie lugha kwamba mimi ni jambazi.
Wakakutafutia skendo sasa.
Ehe. Kwa ile skendo walikuja watu wakanishughulikia, wakanikamata, wakanipeleka mpaka polini.
Mm.
Huko polini sasa ndipo wakaanza kunisurubisha, wakidai niwaonyeshe silaha ziko wapi na kikosi changu kiko wapi na dhahabu tunazoziiba ziko wapi.
Eh? Mm.
Mimi bahati mbaya sasa, mimi Kigoma kwetu kule hakuna dhahabu. Nikawa sijawahi hata kuiona dhahabu inafananaje.
Mm.
Ila nashangaa naambiwa mimi ni jambazi. Sijui ni nini sababu.
Mm.
Nilijitetea lakini haikueleweka. Nilianza kupigwa tangu saa 2 usiku. Nimepigwa mpaka saa 8 usiku.
Usiku unapigwa tu
Napigwa, yani unajua kipigo cha kijeshi. Mwenye teke anapigwa, mwenye fimbo anapiga, mwenye nani anakuja kitako cha bunduki anapiga mpaka useme.
na huna cha kusema sasa.
Nasema mimi siwezi kusema uongo, bora nife.
Mm.
Siwezi kukiri eti ni jambazi wakati siyo.
Mm.
Nikawaambia pigeni muue, ila sitakubali, maana mimi siyo jambazi.
Mm. Wao kulazimisha useme we ni jambazi sasa.
Mwisho ni kama hata wale askari waligundua kwamba mimi siyo jambazi.
Mm. Waligunduaje?
Wamenipiga sana mpaka nikafika hatua nikanyooka.
Ukanyooka kabisa kama unataka kufa.
Yani nikaona kabisa hata hali ya badiliko, yani kama ninakoelekea ni kufa. Nakumbuka nilinena neno moja kwa uchungu, nikasema, ninyi kama mnasema mimi ni jambazi, ni uweni tu, ila ukweli utakuja kujulikana na wakati nitakuwa sipo, ila damu yangu Mungu ataitaka kwenu. Wakanionyesha, wakaniuliza ushahidi unaosema mimi sio jambazi.
Mm.
Nikamwambia kama mimi ni jambazi, bunduki yangu ni Biblia, kikosi changu ni wachungaji,
Mm.
uwanja wangu wa vita ni kanisani, na shetani ndiye adui yangu.
Mm.
Wakaanza kuamini kwamba yamkini mimi sio jambazi, wakafata ushahidi wao. Walileta simu yenye picha, wakanionyesha picha za watu wanaowatafuta, picha 7 zote, sikuwatambua hata huyu.
Mm.
Mwisho picha ya 8 ikawa ya kwangu. Mimi nikawaambia nipe niione vizuri hiyo picha, wakanipa, nikaiangalia, nikakuta ile picha nilipigwa nikiwa nimetoka kuhubiri jukwaani.
Mm. Ah, ni mtu alikupiga?
Ni mtu alinipiga, tena tulipiga tuko watu 4. Kwa akaenda akaicrop, ikatokea kama passport ya kwangu peke yangu.
Ah.
Ndio ikaenda kusema ni huyu. Kwa nikawaambia jamani, muulizeni vizuri huyu mtu awaonyeshe picha fulu.
Mm.
Hii ameinyofoa. Wale wakawa wamempigia simu huyo mtu, aliongea sauti nikaifahamu
Yaani ukafahamu huyo mtu alikuwa anaongelea ni nani?
ni nani. Yes. Wakamwambia neno wale askari kabisa kwamba kazi uliotutuma tumeifanya, lakini wewe kumuona Mungu haitawezekana.
Aise.
Na mimi wakanichukua wakanirudisha hospitali, nikatibiwa, nikapona. Lakini nilipomuomba Mungu ili nikimbie hiyo kazi, ndio kwa mara ya kwanza nikiwa mchungaji kusikia sauti nikiwa mlimani kwenye maombi.
Mm. Yaani hapo umechoka sasa ukaona unatamani kuacha uchungaji.
Nikiwa mlimani polini kwenye maombi, nimeomba kama saa 9 hivi mchana, niliona upepo unapita na sauti ikaniita kutoka kwenye miti, sauti kama ya mchungaji wangu askofu.
Mm. Mm.
Ikaniambia, Amieli, nimekuita, nitalitaka kanisa langu mkononi mwako. Nililia sana kwa uchungu.
Mm.
Nikaona kama wito ni huu, mbona naumia, sitaweza.
Mm.
Lakini nikapata ufunuo akilini, kama nimeitwa na Mungu na ninachofanya Mungu anakijua na atalitaka kanisa mkononi mwangu, ninaogopa watu, si mimi nitakuwa mjinga nikimbie watu wakati kazi ni ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Nikasema sasa hapa bendera chuma, mlingoti chuma, hakuna kurudi nyuma, safari na kazi.
Nasonga mbele.
Kwa mpaka sasa hivi tunaendelea na huduma. Mungu alikuja akatupatanisha na wale wachungaji, wale watu wote.
Mm.
Mpaka sasa tuna kanisa kubwa na tunaendelea na ujenzi.
Aisee, hongera sana.
Tumemaliza kujenga msingi na tunapandisha nguzo tujenge kanisa.
Amen. Hakuna wakati mke wako aliwahi kufika mahali akakata tamaa ya kuona hivi kwa nini usiache huo utumishi?
Na yeye ni binadamu,
Kwa kweli.
alikata tamaa, alichoka.
Eh.
Lakini unajua Mungu namshukuru kwamba kuna wakati mke wangu anapochoka mimi namtia moyo, na kuna wakati na mimi nachoka yeye ananitia moyo, na maisha yanaendelea.
Namwambia. Na anakutia. Aisee. Hongereni sana. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye swala la utumishi mpaka kufikia sasa hivi hapo ulipofika, unavyojiona kule Mungu alikokutoa mpaka sasa hivi?
Nilichojifunza kwanza ni kwamba unapotafuta kwanza kitu kama muujiza,
Mm.
watu nashangaa watu wanavyohangaika kwenda kutafuta mafuta, sijui maji, sijui chumvi, mara akisikia nabii yuko wapi ni kukimbia huko.
Mm.
Huo sio muujiza.
Mm.
Nilichokigundua mimi kwenye maisha haya tulionayo mafupi, muujiza ni kumjua Mungu.
Amen.
Ukimjua Yesu, huo ni muujiza wa kwanza.
Mm.
Kwa kuwa ukipewa mafuta, unapewa mafuta kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa na Yesu, Yesu ndo mwenye mafuta.
Amen.
Kwa mimi sitaki mafuta, nataka mwenye mafuta ambaye ni Yesu.
Mm.
Kwa kuwa na Yesu ndo muujiza wa kwanza.
Mm.
Na ninachoweza kushauri watu ni kwamba tumtafute Yesu, yeye ndiye muujiza wetu.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza kabisa nimegundua.
Mm.
Lakini kitu cha pili, alisema Yesu hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hadi leo, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu.
Mm. Mm.
Kumbe ili uweze kufanikiwa chochote unachokitaka kwa Mungu, lazima na wewe umaanishe kusubutu kukitafuta.
Mm. Mm. Amen.
Kwa kuwa Mungu alisema, nawapenda wale wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
Amen.
Vile nilivyofanya bidii nikakaza ni kwamba liwalo na liwe, kweli mashetani mpaka sasa yameanza kuchoka kunifuatilia.
Yamekata tamaa.
Hayajakata bado.
Eh.
Mfano juzi alinipiga kwenye uchumi.
Mm.
Mungu alinitendea muujiza, nikapata marafiki wakanibariki, nikapata kama milioni 5.
Mm.
Yakaja yakanivamia. Wakavunja nyumba, wakachukua hela zote, yakachukua simu na yakaandika barua kwamba tunakuja baada ya siku 10, tunataka roho yako.
Se?
Watu wakanishauri, hama hapa pashakuwa pabaya.
Mm.
Nikasema sitoki.
Mm.
Chukueni hela, hela ni mali ya Mungu, ataleta zingine.
Mm. Se?
Kwa mpaka sasa hivi naendelea mbele, tunapambana, hakuna kurudi nyuma.
Mm.
Ya.
Hongera sana. Kwa kumalizia kabisa, ni nini wito wako kwa watumishi wa Mungu ambao wanakutazama sasa hivi, ambao na wenyewe wako kwenye huduma ya kichungaji kama ulionayo wewe?
Huduma ya kichungaji ni huduma ambayo ina vita na ina changamoto.
Mm.
Lakini kiburi chetu wachungaji ni kwamba hatukuitwa na mwanadamu, tumeitwa na Mungu.
Mm.
Hatutakiwi kumwangalia mwanadamu,
Mm.
tunatakiwa kumwangalia Mungu, kwa kuwa alisema, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope, mimi ni Bwana, niko pamoja na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo wachungaji, hatutakiwi kukata tamaa kwenye kazi hii, kwa kuwa tumepewa dhamana ya kuwafikisha watu kwa Mungu.
Mm. Amen.
Lakini wale watu ambao wanatamani kuwa wachungaji, mnatamani kazi nzuri, ila sikushauri ujiingize kwenye uchungaji kwa malengo.
Mm.
Ni kazi mbaya sana ambayo utajuta haraka.
Mm. Kate tamaa.
Bora usikie wito wa kimungu na uutii na ukamtumikie.
Mm. Amen.
Asante.
Amen. Kanisa lako na washirika wangapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi tuna washirika hai 217.
Wow, kutoka kwenye washirika wawili wewe na mke wako.
Ya, na tuna miaka 3 hapo.
Aise.
Na hata hivyo ni kwa sababu tuna ujenzi wa kanisa umetubana. Na kama unavyojua mnavyopambana ujenzi, mnajiriski.
Mm. Mm.
Kwa hiyo washirika wengi huwa wanakimbia ujenzi.
Wanahama. Aise.
Ila naamini Bwana atakapotufanikisha tukajenga kanisa likaisha, wataongezeka.
Mm. Na zaidi, nami naomba hivyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Amen. Huyu mtazamaji wa NYTV, huyu ni mchungaji Amieli. Yuko akimtumikia Mungu kule Geita kama ambavyo umemsikia. Bila shaka wewe ambaye unatufuatilia na ambaye umesikia ushuhuda wake, ana ushuhuda wa kutia moyo. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unatamani kuingia, lakini pia pengine upo kwenye utumishi unakutana na changamoto mbalimbali. Umesikia yale ambayo ameyapitia kwenye huduma, lakini ameendelea kusonga mbele akiamini aliyemuita ni Mungu. Lakini pia umesikia kile ambacho amekipitia kabla ya kumjua Yesu, kule Mungu alikomtoa. Mungu anaweza kumtoa mbali. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, ana kanisa, lakini pia Mungu amembariki, ana familia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bila shaka wewe ambao unatufuatilia popote kupitia chaneli yetu ya NYTV, kuna kitu ambacho utakuta kitakuwa kimekugusa. Moyo wako utakuwa umeinuliwa. Yamkini ulikata tamaa, ni mtumishi ulikata tamaa kwa yale ambayo unapitia. Bila shaka kupitia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli na mwinjilisti, utakuwa umeinuliwa, utakuwa umetiwa moyo. Hii ni NYTV, tunaendelea kukuletea habari na matukio mbalimbali, lakini pia usikose kufuatilia mikasa na simulizi ambazo tumekuwa tukikuletea kupitia chaneli yetu pendwa ya NYTV. Mimi ni Mercy Malio, endelea kubarikiwa na vipindi vingine kupitia NYTV.